Siku zote huwa ninasema ndoto ni maisha halisi ambayo mwanadamu anaweza akaishi, na watu wengi matokeo ya maisha wanayopitia yameanzia ndotoni. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Leo hii nimekuletea ushuhuda kupitia njia ya ndoto. Niko Morogoro, mkutano wa Injili wa siku 7, lakini nimekutana na binti aliyekuwa mchawi sana. Ameua watu wengi, ametoa kafara za damu za watu baada ya kuagizwa na kupewa maelekezo na wachawi kwamba atoe sadaka ili apandishwe cheo kuwa malikia wa wachawi. Nimeona nikufundishe maarifa haya kwa evidence. Binti huyu ataweza kutuelezea yeye ni nani na kitu gani kilimfanya aingie kwenye chama cha uchawi. Nadhani utajifunza ni ndoto ndo zilizomsainisha mkataba wa uchawi. Ukiota ndoto usiipuuze. Ndoto hususani zile ambazo unaona zinakujengea madhabahu ya kumwaga damu, kutoa kafara na vitu vingine. Hata ninyi mnaweka mabinti wa kazi, mlio na watoto pia, hakikisheni kuwa makini sana na hawa mabinti wa kazi. Wengi ni wachawi na wengi pia wanatumikishwa kuzimu. Naomba fuatana na mimi, jifunze kuanzia mwanzo hadi mwisho. Utaelewa vile binti alivyotoa sadaka, binti anakabidhiwa ale ulimi wa mtoto mchanga wa miezi 8. Haya yote utapata ndani ya huu ushuhuda. Mungu akubariki sana. Karibu, ni mimi wako Nabii wa Ndoto. Tumia namba ya simu hapo chini, maombi na maombezi. Unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya simu inaonekana hapo chini. Naomba binti utuelezee majina yako kamili, unaitwa nani na kitu gani kilichokufanya mpaka ukajikuta uko kwenye uchawi. Maana juzi nilivyokuwa nikikuombea, macho yako yalikuwa yanabadilika na nguvu za kichawi ukawa unadhihirisha. Naomba utuelezee, uwe muwazi na uwe mkweli, tunahitaji kujifunza pia vingi kutoka kwako. Karibu.
Kwa majina naitwa Agnes Juma.
Agnes Juma, unakaa wapi?
Nakaa Jongoya.
Jongoya, huku maeneo ya Dumila, Morogoro. Naomba umsikilize kwa makini kabisa, kwa sababu ni mambo yote ya kweli kabisa, na inaweza ikakufundisha kitu ukaelewa mambo mengi ambayo wachawi pia wanafanya. Wanawaunganisha watoto zetu kwenye madhabahu za uchawi bila sisi wazazi kujua chochote. Unaishi na nani Agnes?
Baba na mama.
Baba yako na mama. Baba yako na mama wao kwenye mambo ya uchawi wako hawapo.
Hawapo.
Wazazi wake sio wachawi, ni watu tu ambao wacha Mungu, lakini yeye alijikuta amejiingiza kwenye mambo ya uchawi baada ya kuanza kuota ndoto. Naomba utuelezee kidogo ni kipi kilichosababisha paka ukajikuta umeingia kwenye mambo ya uchawi na kuua watu bila sababu.
Mimi nilianza uchawi kupitia ndoto. Nilianzaga kuota kuna watu wamekuja, wakaja wakanichukua, wakanipeleka mlimani. Baada ya pale mlimani wakawa wananiimbia nyimbo zao ambazo mimi sizijui. Baada ya pale wakawa wanaimba, baadaye mimi nikapata nini? Nafasi ya kukimbia. Nakimbia, mbele yangu nikakuta kuna korongo kubwa ambalo mtu huwezi ukavuka. Ndo nyuma yangu nikageuka nikaona wale watu wanakuja na nini? Na moto wameshikilia. Na moto wameshikilia, wakaja hadi mpaka pale nilipo, wakaja wakanichukua, wakanirudisha kule kule. Nikakurupuka. Kesho yake
Hao watu waliokuja walikuwa ni watu ambao wanaonekanaje? Ni kama wachawi au ilikuwa tu ni watu wa kawaida kwenye ndoto?
ni watu kama wachawi walikuwa wamevaa nguo nyeusi, vitambaa, ndo nikawa ninaota nao. Nikaendeleaga hivyo kuota, hatimaye siku moja kuna mbibi akajaga akanitokea. Nikataka kupiga kelele, yule mbibi akawa anafanyaje? Ananizuia, nalishangaa sauti afanyaje? Haitoki, kupiga kelele nashindwa, kila kitu nashindwa. Yule mbibi ndo akanishika mkono, akaondoka, akanipeleka hadi kule wanapokutaniaga, wakanipa nguvu za kichawi, wakanituma niende nikaue. Nikaenda kule nikamuua yule mtu.
Huyo bibi alikuijia ni ulimuona kwa macho kabisa au ilikuwa ndotoni?
Nilimuona kabisa kabisa kama kuna mtu hapo, huyu hapa kashakuja, akanichukua kabisa na mimi nalijua kabisa hapa mtu kashanichukua.
Aliingia ndani ikiwa ni usiku.
Na wakati ule sasa wewe ulivyokuwa ukitamani kupiga kelele, sauti ilikuwa unasema haitoki, na yeye ndo akaweza kukuchukua. Baada ya pale akakupeleka wapi?
Kanipeleka kwenye maembe fulani hivi Magula Estate kwenye makaburi kule.
Makaburi ambao wanazikwa watu. Ehe, ikawaje?
Ndo hapo ndo nikajiungaga na uchawi, ndo kila siku akawa anakuja kunichukua kichawi, ndo nikazoeaga, ndo tukawa tunafanyaje? Nikawa nishazoea. Ukifika ule muda naamka, yule bibi anakuja, tunaondoka wote, tunaenda kule kama vile kama kwenda kwenye nyumba ya mtu, kama kwenda kuua. Lakini kazi sana sana ilikuwa hapo kwenda kuangusha magari ya watu, kuangusha makanisa ya watu, kuangusha biashara za watu.
Okay, sawa. Kabla hatujafika huko kwenye kazi ulizokuwa unaenda kufanya, nilikuwa nataka nijue siku ya kwanza walipokuchukua yule bibi alipokupeleka makaburini, alikufanyisha kitu gani au ni kitu gani ambacho alikupa mkiwa pale makaburini?
Kuna kitu fulani alinikabidhi, kuna nguvu fulani hivi aliniwekea. Baada ya kuniwekea pale nikajikuta tu mimi naanza kuua watu, mtu yani ukimwona tu anaanza kukuelekeza huyu ni adui, huyu ni adui, unaanza kuwaua watu. Alafu baadaye ukisharudi zile nguvu akikuondolea wewe unakuwa ukumbuki chochote kwamba nilikabidhi nini au nini alichokupa.
Yaani inamaanisha kuna kitu alikupa lakini ukikumbuka unakuwa ukikumbuki. Ambacho kile kitu alikupa hata idea nacho, yani kumbukumbu hauna. Na unaposema nguvu, nguvu zinakuwaje yani?
Kuna nguvu fulani hivi anakuwekea ambazo hata mtu unaweza ukapambana naye, kama mchawi mwenzako unaweza ukashindana naye. Bila hizo nguvu akija mchawi mwingine anaweza akakuua.
Sawa. Basi twende nielewe lengo la wewe baada ya kuungwa kwenye uchawi. Kazi yako ya kwanza kabisa kupewa uende ufanye ilikuwa ni kazi gani? Yaani baada ya wamekwambia sasa unakuwa mchawi, ni kitu gani ulichofanya cha kwanza au walikuagiza kufanya nini kwa mara ya kwanza?
Waliniagiza kwenda kuangusha gari, wakaniambia ukiliweza kuliangusha gari hili utakuwa ni mshirika. Waliniwekea nguvu, walinivalisha kinguo cheusi huku, alafu na kingine wakanifunga chekundu, na huku cheusi na huku chekundu. Alafu kuna kitu walinipa mkononi nikishikilie, ambacho ni kitu ambacho sikikumbuki. Wakanielekeza ni gari fulani, nikaenda pale, nikaenda hadi pale barabarani, nikalisubiri lile gari, maana lile gari nalo lilikuwa lisha karibia kufika pale. Nikaenda nikasimama pale, lile gari nikajaribu kulitumia kwa mkono, nguvu za mkononi zikafanyaje? Zikaisha. Kwa hiyo nikaanza kutumia za nini? Za machoni ambazo ndo zilikuwa nguvu nyingi. Nikaanza kutumia zile za machoni. Baada ya hapo lile gari likaanza kupinduka. Baada ya kuyumba lile gari, wale watu wakaanza kupiga kelele, wengine wakaanza kuomba, lakini walikuwa hawana nini? Walikuwa hawana, wengine walikuwa wanaomba lakini hawana nguvu za Mungu vizuri. Wengine walikuwa wajawazito, kulikuwa na watoto wadogo. Yaani ndio hivyo watu wakaanza kupiga kelele, wanapiga kelele, mimi moyo ukawa unaniuma, wengine wajawazito, damu zinaanza kuwatoka. Baada ya hapo wale wachawi wakaja, wakaanza kukinga zile damu, wakachukua damu, wakamaliza kufanyaje? Wakaondoka. Mpaka hapo sasa ndo wakaanza kuwa wananituma hivyo. Wakaniacha mimi pale, wenyewe wakaondoka. Alafu na mimi ndo nikafanyaje? Nikaondoka baadaye mwishoni. Nikaondoka baadaye mwishoni. Na mimi mwishoni baadaye nikafanyaje? Nikaondoka. Nikafika kule wakaanza kufanyaje? Kwa wanafanyaje? Kwa wananipa cheo, wananiongezea cheo kidogo. Leo wanakwambia nenda kafanye kitu fulani. Wananituma kwenye kanisa fulani, nenda kaliangushe kanisa fulani.
Nilikuwa nataka nijue kwamba gari lilipoanguka, unasema kwamba na wewe ulikuwepo pale. Kuna watu walikuwa wanaomba pia. Wale waliokuwa wanaomba, je, na wao walikuwa damu zinawatoka wanakufa, au wakiomba watu, kuna watu ambao walipona kwenye hiyo ajali?
Walipona wachache.
Wachache.
Wachache wanapona, ila wengi wao wanakufa. Wanaopona ni yule ambaye Mungu kamshikilia vizuri ndo anapona, lakini wengine watu wanafanyaje? Wanakuwa wanakufa. Lakini kama wewe mwenyewe ulikuwa na hofu, unaomba afu kujajiamini, unakufa.
Na pale wakati unaangusha gari ulikuwa peke yako, hapana msaidizi mwingine?
Ni mimi peke yangu.
Ndio ilikuwa mtihani wako wa kwanza. Unasema baada ya kutoka pale ukawa umepatiwa cheo. Wakakupongeza kwa cheo gani? Wakakupa cheo gani?
Akaniambia mimi ndio niwe
Kiongozi wa watoto. Au watoto nawaongoza na wenyewe ni wachawi pia. Kwa hiyo mlikuwa na timu ya watu wengi tu. Ehe, baada ya kupewa cheo sasa ukaendeleaje kwenye hiyo hali?
Nikaendelea hivyo hivyo, nikawa naua magari na naenda kuchukua watoto wa watu, nawachukua pale, tunakuja tunawaunganisha kwenye uchawi, tukaanza kuwajia kama kwa ndoto wale watoto. Mwisho wa siku tunakuja tunafanyaje, tunamtokea yule mtoto kwa live, tunamchukua yule mtoto tunaenda kunaniliu. Kama yule mtoto hataki kuushika uchawi, mnaenda mnamtundika juu ya mti, mnamwacha hapo hapo mpaka atakapokubali yeye mwenyewe kushikamana na kuungana na nyie, na anashuka kule juu ya mti. Kwa hiyo kama kule wanakuwa wameacha kivuli chake tu, kwa wanakuwa mtoto afanyeje, hayupo. Mnashangaa, mama mtu anashangaa tu mtoto anaanza kubadilika tabia. Kwa ajili gani mtoto wangu tabia zake zinabadilika? Yaani ndio inakuwa ndio hivyo, wameshamchukua tayari, yupo huko wanamiliki wale.
Sawa, ni siku gani ambayo ulienda kufanya kusababisha mauaji ukaiona ni siku ngumu sana kwenye mauaji hayo ambayo ulienda?
Kuna siku alinituma hapo, nishazoea sasa na mimi kufanyaje, kuwa mchawi. Kuna siku alinituma sasa, hilo gari huyo mwenyewe hilo gari alikuwepo ni mimi na yeye kashalizindika lile gari lake, kuenda pale kulisubiri, tukaanza kupambana na ile nguvu ile. Yeye alikuwepo na nguvu nyingi, kwa hiyo pale ilikuwa nusu nifanyeje, nife. Yeye nguvu yake kubwa nilikuwa nayo ndogo. Kwa hiyo alivyoona kule nimezidiwa, ndo akaja kufanyaje, kuniokoa. Lile gari likafanyaje, likapita. Alikoko ndo siku hiyo hatujalipataga hilo gari hilo.
Sawa. Na mlivyokuwa unatumwa kwa mfano kwenda kwenye makanisa, ulikuwa unaenda kwenye makanisa unafanyaje kwenye makanisa?
Kwenye kanisa. Kwenye kanisa unakuta makanisa mengine kuna watu wengi, lakini wengi hawamjui Mungu. Mnaanza kuwatumia wale ambao hawana Mungu wale, mnaanza kutumia, kuna roho fulani hivi unampandikizia zile roho. Kwa ukishambandikizia tu zile roho, naona tu kanisa lenyewe linaanza kusambaratika. Yaani yule yule tu, yani yule ambaye hana Mungu kanisani yule ndio mnayemtumia huyo huyo. Kwa mnakuwa mnamuongoza kila kitu kile mnachotaka. Ndo akikifanya tu, yaani akikifanya tu kama ndo mchungaji mwenyewe hana nguvu ya Mungu vizuri, hajagundua hicho kitu, ndo unakuta kanisa linafanyaje, linaanguka.
Sawa, mimi nimekushuhudia mwenyewe nikiwa nakuombea. Mungu alinisemesha kwamba macho yako yana nguvu ya uchawi, ndio maana ile juzi nikawa nashughulikia macho yako. Na wakati nakupuliza kwenye macho ulikuwa unasikiaje? Maana mimi Mungu alinisemesha nipulize macho yako, na ndipo nguvu zako ambazo Mungu alinionyesha kwamba nguvu za uchawi waliweka hapo.
Nilikuwa nasikia maumivu kama vile kuna kitu kinachoma kwenye macho.
Na unafahamu kwenye huo mkono wako kuna nini? Fanya hivi, hicho kidude hicho ambacho kimevimba.
Ni nguvu ya kichawi hiki hapa kiliotaga baada ya kuanza uchawi ndo kikaanza kuota hiki kidude. Nimekata mara nyingi lakini kimekataa kufa hiki. Kila siku kipo.
Hiyo inakuwa ni agano la zile nguvu ambazo ndo ulipewa. Kwa hiyo ushauri wangu sasa, kwa sababu umeamua kumpa Yesu maisha yako, endelea sana kumtumikia Mungu. Nilitaka nifahamu, kwa mfano, toka ujiunge na hayo mambo ya uchawi, umeshaua watu wangapi?
Nimeua watu wengi hawahesabiki.
Wengi. Na ningependa kujua umewahi kuua mtu ambaye ni ndugu yako kwenye familia yako?
Niliwahi kumchukua mtoto wa dadangu ambaye alikuwepo yupo tumboni. Alikuwa dadangu alikuwa ana mimba ya miezi 8 kuendea 9. Kwa hiyo yule mtoto nikaambiwa niende nikafanyaje, nikamuoe, nikamchukua yule mtoto ili nije kupandishwa cheo ili niwe mimi niwe malkia. Nikaenda nikamchukua yule mtoto nikamtoa kwenye ile tumbo, kuna kitu nikamwekea mle tumboni, nikamchukua yule mtoto nikampeleka kwao, nikawapa wale, wakamweka kwenye sufuria, wakaanza kumyeyusha.
Yaani ulimtoa kumbe mtoto tumboni na yule mama akawa amesikia kama mtoto amefia tumboni, si ndio? Kwa hiyo wewe kumbe umeshamtoa mtoto.
Na ulipopeleka wakampeleka kwa wale waliokuagiza sasa. Wakafanyaje baada ya kumpeleka?
Walimchukua wakaanza kumyayusha kwenye sufuria. Baada ya hapo wakaukata ulimi wake, wakanipa, nikaula ule ulimi. Kwa hiyo kuanzia hapo wale watoto wote
Ukala ulimi.
kuanzia hapo wale watoto wa kichawi wote nikawa wakanipandisha cheo, ndo nikawa malkia. Kila nitakachoongea watu wafanyaje? Wananisikiliza.
Kwa ulimi ule ulikuwa kama ni dawa kwako kupandishwa cheo. Ni mazito kweli wachawi wanayofanya, lakini kuna kitu pia nadhani unajifunza. Sio kila mimba inayoharibika basi huharibika kikawaida. Kuna mimba nyingi sana ambazo kumbe wanapewa maagizo ziharibike. Huyu ni Agnes anatufundisha. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona ni binti mzuri kabisa ambaye anatakiwa aje kuwa na maisha yake, awe na mme, awe na watoto. Lakini kwa sababu ya ndoto, kwa sababu ya wachawi ni watu wabaya, wakamuunganisha kwenye madhabahu. Akaenda kuua watu wasiokuwa na hatia, watu wasiojua hata vyanzo vya ugomvi wao, akajikuta yuko hivyo. Lakini leo hii Yesu amemuokoa na ninamtabilia atakuwa ni mwinjilisti mzuri, kwa sababu ameshajua pia ufalme wa giza vile ulivyo na mabaya yake. Kwa atamtumikia Mungu, nina uhakika, na mimi naipanda mbegu hiyo ikafanyike kwenye maisha yake baraka. Huyu anaitwa ni Agnes. Basi nadhani utakuwa umejifunza jambo moja ambalo linaweza kukusogeza na kufahamu pia kuwa ndoto sio kitu cha kudharau wala kupuuza. Ni kitu halisi. Kama unaota unalishwa nyama, unapelekwa kwenye maagano ya uchawi, inaweza kuletekeza matokeo kwenye mwili wako na maisha yako kwa ujumla. Ni watoto wengi sana sasa hivi, wimbi kubwa, watoto wanaingizwa kwenye uchawi, sio na ndugu zao, wanaingizwa hata na majirani. Kwa sababu Agnes anatuambia historia yake, ameunganishwa uchawi na mbibi mmoja ambaye ni jirani tu, alimpenda akamweka kwenye uchawi. Kwa hiyo naombeni sana wazazi, tujitahidi kuwaombea watoto wetu na kuwaweka wakfu na kuwalinda kwa maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikose miendelezo mbalimbali ya mafundisho ya ndoto na fasili za ndoto. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto, Pastor Philip Mbasha. Amen. Unapoota ndoto sio kitu cha kupuuza. Ndoto ni maisha kabisa halisi ambayo yanaweza yakakuingiza kwenye maagano, yanaweza kaleta matokeo mabaya kwenye maisha yako au mazuri. Tumemwona binti mdogo kabisa Agnes ameelezea mambo mengi sana, ila kulingana na ukosefu wa vitendea kazi vya kurekodia na kuchukulia video, kwa sijaweza kuchukua vile ipasavyo, sababu kuna muda mwingine anavyoelezea kunakuwa na upepo mkali ambao hata asikiki vizuri. Lakini amejaribu kuelezea vile nguvu zake zilikuwa kwenye shanga, ambayo shanga hiyo kuna binti hapo pembeni pia unavyomuona ameshikilia mkononi. Pia Agnes akatuelezea kwa habari ya yeye mwenyewe, licha ya kuwa na huo umri, lakini ameshiriki na wanaume wengi tendo la ndoa na alikuwa akitumika kama agent. Kwa hiyo wachawi walikuwa wanatembea naye kwenye vilinge vyao vya kichawi, na amedai ya kwamba ameshazaa watoto wawili kwa mimba ambazo zinakaa miezi 5 tumboni mwake. Agnes ameelezea vitu vingi sana ambavyo pia hata mimi mwenyewe vimenipa maarifa na vimeniacha kwenye mshangao. Binti mdogo wa miaka 14 anasema amezaa watoto wawili, waliomzalisha ni wachawi wenzie, na baada ya pale mimba zao zinakaa miezi 5, anazaa mtoto, anakaa naye wiki moja, mtoto anachukuliwa, anaenda tena kufanyiwa kazi wanaoitaka wao. Ni vitu ambavyo huwezi ukavielewa vizuri kama haujapata maarifa ya kufunuliwa na Mungu au kufahamu siri za wachawi. Nimeona nikuletee haya ili nawe pia uweze kufahamu na kujua namna gani ya kupambana vita, namna gani ya kushinda. Hatuwezi kupambana vita tusiojua adui anatumia silaha gani. Leo hii walau tumepata maarifa kidogo kujua silaha wachawi wanazotumia. Na ajali nyingi tumeona kumbe zinatokea, kuna roho watoto wadogo ambao wanatumwa kwa ajili ya kwenda kuangusha magari. Ninakusihi sana usisafiri bila kumwomba Mungu, usisafiri bila kumtanguliza Mungu. Unapotembea ifunike gari yako au usafiri wako unaotumia kwa damu ya Yesu, na hakikisha unaomba, maana tumeona Agnes Anaelezea kabisa kwa ujasiri, na sio kwamba ni kitu ambacho cha kubuni, ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto, Pastor Philip Mbasha. Ninakupenda. Unaweza ukatumia namba ya simu hiyo, au unaweza ukaingia YouTube ukasubscribe, ukalike, ukashare na kucomment.